Vijana wetu wanatoka kwenye mkoa wa Dar es Salaam wakiwa na fikira mpya, wakiwa na elimu ya kutosha. Hiki kinaonyesha nini? Kwamba tunayo gepu katika elimu yetu ya uraia. Yaani ni wachache sana wanajua rasilimali zao wanazozimiliki kwenye maeneo yao zinawapa faida gani. Leo hii vijana wa Mtwara wamegundua kwamba gesi kumbe sio inayozalisha umeme peke yake, ni asilimia 55 na asilimia 45 inatokana na nguvu za maji pamoja na upepo na mambo mengine. Lakini wamejionea kwamba kutokana na usimamizi wa rasilimali zile kuna miundombinu mikubwa inajengwa. Tumeona kwamba standard gauge inajengwa, tumeona stendi ya Ubungo inajengwa, lakini na wao pia wakijua miradi inayotekelezwa kwenye maeneo yetu. Tumeona tunalo jukumu, tunalo deni kwa vijana kuwaleta pamoja na serikali yao, kuwaeleza serikali yao inafanya nini. Huu ni mwanzo na tunatamani tutafanya mambo makubwa zaidi. Na wengine walikuwa wanatuuliza kwa nini tuliamua kucheza mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo pendwa, ni mpira ambao vijana wenyewe wanaupenda, lakini ndio njia rahisi inayoweza kutukutanisha na vijana. Ni washukuru wadau wengine, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutukaribisha na kutupangia ratiba hii ambayo imefanya vijana wetu wapate elimu ya kutosha. Naamini kwa wanaotoka hapa leo wataenda kuwa mabalozi wazuri wa serikali yao na mabalozi kwa vijana wenzao.
Dhamira ilikuwa ni vijana tuweke pamoja, waelewe kazi zinazofanywa na serikali yao. Vijana hawa wetu kwa mfano mkoa wa Kagera wanaona kazi ambazo zinafanyika mkoa wa Kagera. Na tulikuwa na ajenda maalum na vijana. Vijana hawa ambao walikuwa ni kundi kubwa la vijana wa bodaboda tulioanza nao, kubwa ni kuwaweka pamoja nje ya kazi yao ya bodaboda, kwa mfano kwa mkoa wa Kagera, waweze kujihusisha kwenye mambo mengine ya shughuli za kijamii na kiuchumi. Ndio tukaanzia swala la ulinzi na usalama, swala la kuhakikisha kwamba wao wako salama kwenye kazi wanayoifanya, lakini wanatoa usalama kwa watu wengine ambao wanatumia vifaa vyao vya moto. Lakini kupitia vijana hawa wakati tuwaunge katika vikundi vya ujasiriamali vya swala la kilimo na shughuli nyingine ambazo za kujiongezea kipato nje ya kazi yao ya bodaboda. Kwa tutumia mpira kama jukwaa la kuwaweka vijana hawa pamoja na kupenyeza ajenda hizo mbalimbali za kiuchumi. Ili tutaka pia tuongeze uzalendo kwa vijana wetu. Vijana wetu hawa wanakaa katika maeneo ambayo ni maalum kama mkoa wa Kagera. Hawapati fursa pana ya kuona yale ambayo wanaona kwenye TV kama miradi mikubwa ya kitaifa ambayo inatija kwa Tanzania nzima ndio imesaidia kufika katika uchumi wa kati kwa sasa. Kwa tuona ni vyema baada ya kutoka Kagera tukutanie Dar es Salaam na wenzetu wa Mtwara kwa maana ya mchezo wa mpira kama jukwaa la kuwapa fursa vijana waweze kutembelea miradi ya kimkakati iliyo katika mji wa Dar es Salaam ambayo inatoa fursa za kiuchumi kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo tumeona miradi mikubwa ya usafiri na usafirishaji, miradi ya umeme na miundombinu mingine ambayo wamepata fursa ya kuiona kwa muktadha hiyo wa kuelewa vizuri nchi yao na kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya tano, ili na wenyewe wakaongeze tija kwenye kila jambo wanalolifanya, wajue kwamba serikali inaongoza na wao wanatakiwa waunge mkono juhudi za serikali katika kufanya kazi kwa bidii ili tuendelee kulinda uchumi wetu, lakini pia kuongeza fursa ya uelewa na kuongeza ulinzi wa rasilimali za taifa kila mahali kijana alipo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.